Vikosi vya ulinzi vya Kenya KDF, shirika la Interpeace na utawala wa eneo hili waliongoza kusainiwa kwa makubaliano ya amani hii leo katika eneo la Lomelo, Turkana Mashariki. Makubaliano hayo yalikuwa kati ya jamii zilizohasimiana kwa zaidi ya miaka 20 kutokana na mashambulizi na mauaji ya mara kwa mara katika eneo hilo. Kulingana na Mary Ekale, mwanamke kutoka Turkana, mengi yataafikiwa ikiwa serikali itaweza kuchukua silaha haramu kutoka mikononi mwa raia. Anasema elimu inapaswa kuwa lazima hapa ili watoto wote wapelekwe shuleni katika jitihada za kumaliza uwizi.
Serikali yako na uwezo wa kutoa bunduki haramu, kwa sababu tuko na NVR ambaye serikali alipatia bunduki. Kwa nini bunduki ilipatiwa NVR na bunduki iko msituni nyingi? Sasa hata hawezi sikia, hata hawezi ona hiyo ya serikali, wanapita juu kwa sababu yao imekuwa nyingi, kila mtu ako na yake. Kwa hivyo hiyo ikitolewa katika hii area, hata saa hii tukifanya hii amani mpaka iwe namna gani, lakini bunduki halali halali kwa nini? Kwa nyumba lazima atembee, lazima aende wizi, lazima auwe.
Asilimia
Hassan Ismail, mwakilishi wa Interpeace nchini, amesema kwamba suluhisho pekee la amani ya kudumu ni kuondoa silaha na kusaidia jamii kupata njia mbadala ya kujikimu kimaisha pamoja na kuleta maendeleo karibu na raia.
Ni serikali kuhakikisha kwamba kila Mkenya, kila mtoto ambaye anazaliwa katika hii area awe amepata nafasi ya kwenda shule. Na hayo ni kitu ambaye tunaangazia pakubwa. Serikali pia ichukue lawama za kutelekeza hii area, hii eneo kwa mambo ya maendeleo, kutokuwa na shule, kutokuwa na maji na kutokuwa na mambo za maendeleo kwa jumla.
Katika maeneo ya Lomelo na Kapedo, karibu katika kila boma kuna kaburi, ishara ya kuwa watu wengi wameuawa kufuatia visa vya uvamizi na kuacha wajane na watoto yatima wengi.
Yeye alikaa.
Winnie Tuitoek, runinga ya K24.